Mheshimiwa Elibariki Kingu kwa mchana huu atakuwa mchangiaji wetu wa mwisho.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema nikiri kabisa mwaka 1999 na kuelekea mwaka wa 2000 taifa letu la Tanzania lilipata msiba wa kuondokewa na hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Taifa lilishtuka sana na Watanzania waliingiwa na majonzi na wengi wakajiuliza nini itakuwa hatma ya taifa letu. Lakini kutokana na uongozi madhubutu na uimara wa chama kilichoko madarakani, Chama cha Mapinduzi, taifa la Tanzania liliendelea kuwa stable na nchi iliendelea kuwa moja na maendeleo ya kiuchumi na kijamii yaliendelea kuonekana katika taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mwaka huu taifa la Tanzania lilimpoteza rais wake ambaye alikuwa ni kipenzi cha Watanzania, rais ambaye alikuwa ni mzalendo, shujaa, jasiri, mwenye kuongoza njia, rais aliyeaminiwa na umma na kuleta imani kubwa duniani. Kifo chake na maombolezo yake yamedhihirisha namna gani Watanzania na dunia kwa ujumla ilikuwa na imani kubwa na rais huyu. Lakini Watanzania wengi waliingiwa na hofu, wakaona sasa Tanzania itakwenda wapi? Kuonyesha umahiri wa chama kilichoko madarakani kwamba ni chama kinachoweza kuandaa viongozi. Leo tunapozungumza, kila nchi ya kona, rais aliyepo madarakani Mama Samia Suluhu Hassan, kila mmoja anatoa makofi na pongezi kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake. Mheshimiwa Spika, ninachoweza kukisema ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni ngalawa imara inayoweza kuandaa viongozi kwa kuliongoza taifa wakati wowote wa shida na raha. CCM ni tanuru la kuandaa viongozi. Naomba niende kwenye hotuba yangu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ninakwenda kuzungumzia maeneo makubwa mawili hasa katika sekta ya kilimo. Na ninashukuru, ninamuona kaka yangu Bashe, huwa ni naibu waziri msikivu sana, mara nyingi wabunge wanapozungumza huwa ana take notes kwa manufaa ya taifa. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe takwimu zifuatazo. Nchi ya Misri ambayo kwa asilimia karibia 70 kama sio 80 ni jangwa. Nchi ya Israel ni jangwa. Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako tukufu lisikize takwimu zifuatazo. Taifa la Misri katika sekta ya kilimo cha umwagiliaji, licha ya nchi kuwa imezungukwa na mto mkubwa ambao kimsingi chanzo kikubwa cha mto mkubwa kinatoka Tanzania. Ukiangalia takwimu zinaonyesha Mheshimiwa Spika, taifa la Egypt, moja ya vyanzo vikubwa vinavyofanya nguvu za kiuchumi za nchi ya Egypt ni kilimo cha umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Spika, kama haitoshi, takwimu zinaonyesha taifa la Misri limewekeza zaidi ya hekta milioni 3.4 kwenye sekta ya irrigation peke yake. Mheshimiwa Spika, ukiangalia takwimu, suitability ya land ya Misri na Tanzania ni tofauti kama mbingu na ardhi. Availability za resources kama maji, manpower na mengine ni sawa na mbingu na ardhi, kwa maana ya kwamba Tanzania iko katika competitive advantage ya kuinvest kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Spika, angalia takwimu kwa nchi yetu. Na Bashe, ninakuomba kaka yangu wewe na Mheshimiwa Waziri, mmeaminiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, mchango wangu wa kwanza nilipoingia kwenye bunge hili nilizungumzia habari ya sekta ya irrigation. That was my first mchango kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilitoa mifano na nikatoa ushauri namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi tunaweza tukalipindua taifa hili likawa taifa la kuexport mazao duniani kote na watu wote, tukainua uchumi wa taifa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa Tanzania sasa hivi tunapozungumza, eneo ambalo tumelitumia peke yake kwa umwagiliaji ni hekta 19,000, wakati Egypt they have 3.4 million na hawana suitable land kwa ajili ya kilimo. Mheshimiwa Spika, ninatoa takwimu hizi huku nikiwa natambua kabisa Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kama kweli wataamua kudhamiria kusaidia kilimo cha nchi hii katika sekta ya umwagiliaji, mimi ninakwenda kutoa mfano. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Igunga kwa miaka takribani 4, Mheshimiwa Spika. Irrigation scheme iliyopo kubwa mkoa wa Tabora iko wilaya ya Igunga, inaitwa Mwanzugi. Production inayofanyika kwa lile shamba dogo, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, ndiyo irrigation inayolisha mchele wote wa Rwanda, Uganda pamoja na nchi za Burundi. Irrigation moja. Mheshimiwa Spika, kwa takwimu hizo nilitoa mchango wangu nikashauri suitable land tunayo ambayo inafaa kwa irrigation kwa Tanzania. Tuna potential ya 2.1 million hectare za irrigation kufanya kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nilitoa mfano, tukiamua kuwekeza Bashe kaka yangu na wizara na wataalam, mkaenda pale Igunga peke yake mkaamua kuyatenga yale maji ya mto Manonga, mkatengeneza mabwawa irrigation, Mheshimiwa Spika, peke yake mkoa wa Tabora tuna uwezo wa kulisha nchi zaidi ya 4 kwa chakula na mazao mengine ya kibiashara tunaweza kuyafanya. Mheshimiwa Spika, mimi niiombe serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, hili bunge ndiyo mahali peke yake tunaweza tukatoa mawazo ya kuisaidia serikali mnapotengeneza mipango, taifa hili likapiga hatua, na kama Rais Magufuli hayati alivyokuwa anasema, Mheshimiwa Spika, taifa hili si masikini. Nchi hii tunakosa kuwa na mipango mikakati na mambo ya vipaumbele ambavyo vinaweza vika turn upside down maendeleo ya nchi hii. Mimi niiombe Wizara ya Kilimo, niwaombe sana, kama kuna eneo ambalo Bashe na watu wako na wizara mnatakiwa kufanya, nendeni mkawekeze katika kilimo cha umwagiliaji. Hicho peke yake Mheshimiwa Spika kitaleta suluhu ya kuongeza export nje ya nchi na kufanya taifa letu liweze kuendelea. Mheshimiwa Spika, nimetoa mifano. Egypt peke yake ukiangalia statistics za dunia, fedha wanazoingiza Egypt kutokana na kuuza matunda. Na Mheshimiwa Spika, ulitupa fursa mwaka juzi tulikwenda Egypt na timu ya taifa. Tulikwenda kutembelea miradi Spika, ile ilikuwa ni fursa ya kimichezo, lakini Spika, tulikwenda tukajifunza kitu. Tulienda kutembelea irrigation za zabibu, tukatembelea irrigation mbalimbali. Mheshimiwa Spika, Egypt is completely desert. Completely desert. Lakini kinachozalishwa Mheshimiwa Spika, mimi nilipoona yale mashamba nikaangalia baraka za nchi yangu Mungu aliyonipa ya Tanzania, Mheshimiwa Spika, I was so much embarrassed. Tuna uwezo Tanzania, tunakwama wapi? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwenye mipango yenu andikeni, leteni fedha, saidieni kilimo cha umwagiliaji kwenye taifa hili. Mheshimiwa Spika, ulikuja kunizindulia kampeni kwenye jimbo langu. Mahali peke yake ulipokuja kuzindua kampeni pale Mgungira. Pale Mheshimiwa Spika, tuna maji ambayo huwa yanapotea, na nakwambia leo tunavyozungumza mkoa wa Singida mchele wote karibia 75% unatoka Mgungira. Lakini wale wakulima Mheshimiwa Spika, they are just doing agriculture on their own skills.